Daktari Mpoki ateuliwa bosi mpya MOI. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Daktari Mpoki kuwa mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tiba Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI. Taarifa iliyochapishwa leo na Ikulu Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan pia amemteua Joyce Gideon Mapunjo kuwa mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa hifadhi ya jamii wa utumishi wa umma PSSF, akichukua nafasi ya mhandisi Musa Iyombe ambaye amemaliza muda wake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Daktari Mpoki kuwa mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI. Taarifa iliyochapishwa na Ikulu jijini Dar es Salaam. Hatimaye aliyekuwa RC Simiyu Daktari Nawanda ashinda kesi, asema anamwachia Mungu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda ameachiwa huru baada ya kushinda kesi ya kulawiti mwanafunzi wa chuo, mashtaka yaliyokuwa yakiendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Baada ya hukumu hiyo, Daktari Nawanda aliyefikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Julai 9 mwaka 2024 na kusomewa shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu namba 154 cha sheria A na kanuni ya adhabu ya sura ya 16, amesema anamwachia Mungu na akaondoka eneo la mahakamani. Kabla ya ushahidi wa upande wa mshtakiwa kuanza kutolewa Julai 16 mwaka 2024 mbele ya hakimu Male, mashahidi wawili wa jamhuri ambao ni mwanafunzi aliyedaiwa kulawitiwa pamoja na mama mzazi wa mwanafunzi huyo walitoa ushahidi kwa utaratibu wa siri, yaani faragha. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda ameachiwa huru baada ya kushinda kesi ya kulawiti mwanafunzi wa chuo, mashtaka yaliyokuwa yakiendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Hatimaye ACT Wazalendo watoa kauli, Nondo akipata nafuu atasimulia. Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bara Isiaka Machinjita amesema mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ACT Abdul Nondo alitekwa alfajiri ya Disemba 1 mwaka 2024 katika stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kisha kutupwa Coco Beach jijini Dar es Salaam, ambako baadaye wasamaria wema walimsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha na kisha kupelekwa hospitalini, huku kiongozi mstaafu ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akisema Nondo mwenyewe akipata nafuu atasimulia tukio zima. Akiongea usiku wa kuamkia leo hospitalini ambapo Nondo amelazwa, Machinjita amesema Nondo alitekwa alfajiri pale stendi ya Magufuli. Baada ya ufuatiliaji tukabaini gari iliyomteka Nondo ipo Gogoni kituo cha polisi, lakini polisi walikataa kuwa hawakuwa na Nondo usiku huu. Saa 4 usiku tukapata taarifa Nondo ametupwa Coco Beach na wasamaria wema wamemleta ofisi ya chama. Walinzi wetu walituambia Nondo aliletwa na bajaji. Nondo amepigwa sana, amepata majeraha makubwa hasa maeneo ya miguuni, kifuani, mgongoni na mikononi, na alifungwa kwa muda mrefu. Inaonekana mikono yake imevimba. Amekuwa akijieleza kwa tabu sana hapa hospitalini. Tumemleta hospitali, madaktari wametueleza taarifa za awali za hali yake. Mtu wa kwanza kabisa kutupa taarifa kuhusu kutekwa kwa Nondo alikuwa ni John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Kwa upande wake Zitto Zuberi Kabwe amesema makamu mwenyekiti amewaeleza kuwa kifupi muhimu ni Abdul Nondo apate matibabu, na amini yeye mwenyewe akipata nafuu atakuwa na uwezo wa kueleza tukio zima, nini kilitokea, ili funzo siku za usoni, jinsi gani tunaweza kukabiliana na matukio kama haya. Tulikuwa naye kwenye kampeni, hatukuona tishio wala jambo lolote Abdul Nondo kuingizwa kwenye mtihani huu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isiaka Mchinjita amesema mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ACT Wazalendo Abdul Nondo alitekwa alfajiri ya Disemba 1 mwaka 2024 katika stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kisha kutupwa Coco Beach Dar es Salaam, ambapo baadaye wasamaria wema walimsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha na kisha kupelekwa hospitalini, huku kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akisema Nondo mwenyewe akipata nafuu atasimulia tukio zima. Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli, tunakemea mauaji yaliyotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema chama hicho kinakemea na kulaani matukio ya mauaji yaliyotokea wakati wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo baadhi ya wagombea wake pia walidhulika. Amos Makalla ameongea kuwa jambo hilo halijaathiri vyama vya upinzani pekee, bali hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM takribani 6 walikumbana na changamoto zilizoripotiwa maeneo mbalimbali kabla na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema chama hicho kinakemea na kulaani matukio ya mauaji yaliyotokea wakati wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo baadhi ya wagombea wake pia walidhulika.